Exclusive za Imelda Mtema.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Imelda Mtema na leo niko eneo la Tabata Bima. Nimekuja hapa kukutana na mwanamuziki mkongwe sana na ambaye ameweza kupita bendi nyingi hapa nchini. Lakini bendi ambayo aliweza kufahamika zaidi ni bendi ya Twanga Pepeta. Na kitu ambacho kiliweza kumtambulisha kwa watu wengi ni jinsi alivyokuwa akiweza kulikunguta gitaa, lakini pia kuhusiana na kile wimbo au utunzi wa wimbo wa Kisa cha Mpemba na nyimbo nyingi sana ameweza kufanya. Huyu anaitwa Adolf Mbinga. Adolf Mbinga kwa sasa hivi tena hawezi kusimama jukwaani kutokana na hali yake, anaumwa, na kama anaumwa basi wengi walikuwa wanashabikia, wanafurahia akiimba, akikunguta gitaa lake, lakini kwa nini tufurahi leo tukimuona amekaa nyumbani bila kufanya chochote na amekaa nyumbani amekata tamaa? Ni kwa sababu tu ya kukosa fedha ya kuweza kujitibia na kurudi tena kwenye kazi yake. Naomba ungane na mimi kwenye exclusive za Imelda Mtema, twende sasa ukamsikilize Adolf Mbinga mwenyewe na uone nini hasa kinachomsibu. Kaka Adolf, habari?
Nzuri,
Habari za siku nyingi.
sio mbaya.
Pole kwanza kwa matatizo, pole kwa kuumwa.
Asante sana, ni mambo ya Mungu. Ni kawaida ya binadamu kugua, unacheza, ndio hivyo, ila nashukuru
Lakini kwanza kabla hatujaenda mbele zaidi, nataka kujua kwa sasa hivi hali yako unaendeleaje?
naendelea vizuri kwa sababu nilipatiwa matibabu awali pale hospitali ya Amana Ilala. Kwa hiyo nilifanya vipimo vyote pale, nikapata na dawa, na ndio hizi ambazo niko nazo hapa nazitumia. Kwa hiyo niko hapa kama ulivyonikuta. Naam.
Na kwanza ulipoenda muda hospitali ya Amana, kiligundulika ni tatizo gani ambalo linakusibu?
Ilikuwa ni kifua tu. Kifua, yani unajua tumefanya kazi sana. Kwa hiyo gita unapolivaa lile lina kama kilo 5 hivi, halafu muda wote unapiga. Kwa hiyo baada ya muda fulani unapata athari. Kwa wakati ule unafanya hauwezi kujua hilo. Maana hata madaktari anaambia wewe umefanya kazi sana na ulikuwa unabebelea ile. Kwa hiyo kidogo unatetereka kwa namna fulani. Kwa kuna kitu kingine
Na kwa sababu sasa hivi upo nyumbani na hauwezi tena kufanya kazi ambazo ulikuwa unafanya kutokana na afya yako, nini ambacho kilikuwa kinatakiwa zaidi sasa kwa matibabu ili uweze kusimama vizuri?
Kinachotakiwa ni rasilimali fedha. Fedha inatakiwa tena, sio hela ndogo ya kusema labda 100,000 nini, kwa sababu hii swala ni endelevu na sijui nitakaa vipi vizuri lini. Kwa hiyo kwa wahisani ambao wataona kwamba huyu mtu tumsaidie basi, maana michango inayotolewa kwenye maharusi ni mikubwa, lakini harusi ni starehe. Sasa starehe wakati mtu huko ana mahitaji ya kibinadamu, masuala ya afya, basi nafikiri huku ndio kungekuwa kunatolewa zaidi mchango kwa mawazo yangu mimi.
Na tangu lini ambapo ugonjwa umekusumbua na ukashinda sasa kwenda kusimama tena jukwani kama ulivyokuwa unafanya?
Ni miezi mitatu nyuma hapa. Maana mara ya mwisho nilikuwa OG ile Sikinde namba 2 ile. Kwa hiyo Ndio wakati huo mpaka hivi.
Na kwa watu ambao sasa kwa bendi ambao ulikuwepo mara mwisho mpaka ugonjwa huu unakufika, wao wanasemaje au kuna kitu gani ambacho labda wanakifanya katika huu ugonjwa ambao sasa hivi umekupata?
Unajua bendi kama bendi zina uongozi. Sasa viongozi wale hawako mstari wa mbele katika kulifanya hilo. Na sitaki niwazungumzie sana, ni watu wa kuwaacha wale, lakini hamna chochote ambacho wanafanya.
Na vipi kuhusu Twanga Pepeta? Twanga Pepeta, kibao cha Kisa cha Mpemba kwa kweli ni kibao ambacho kiliwaibua watu, yani ikatengeneza msemo hata majumbani, usije kaa kama Mpemba, yani vitu hivyo. Na ni bendi ambao kiukweli uliifanyia kazi kwa muda mrefu. Vipi sasa nao kwa upande wao, kwa sababu pale najua kuna mkurugenzi Asha Baraka, ni mtu ambaye yuko sana karibu hasa na wanamuziki wake.
Twanga Pepeta, kwanza nashukuru umeuliza swali zuri, ila cha kushukuru kwamba walikuja juzi hapa Luiza Nyoni, Luiza Mbutu akiwakilisha mkurugenzi Asha Baraka. Kwa hiyo alitoa salamu zake, bana mpe Mbinga kwa kuanzia. Wakaja wametoa 100,000, nikaipokea ile, kaona hiki ndio walichojaliwa, nikashukuru kwa wakaondoka. Walikuja hapa Twanga Pepeta, kwa hiyo wamefanya kitu.
Na kabla hatujaenda kabisa mbele zaidi kwenda kujua nini tutafanya basi, au watu wanatakiwa wafanyeje ili basi waweze kuchangia chochote kusaidia hata zile serikali hata wizara ambayo inahusika na mambo ya sanaa iweze kuona kuna kitu gani kitakachofanya juu yako. Tungezungumzia kidogo kwanza hiki kibao cha Kisa cha Mpemba kilichoweza kuvuma miaka hiyo. Hichi kisa kilikuwa kisa cha kweli au nini kilitokea?
Tuzungumze polepole kwa sababu niko Tabata hapa hapa. Tuzungumze polepole kwa sababu niko Tabata, kwa maana huwezi kujua nyumba gani. Ni kweli, kilikuwa kweli. Katika matembezi tu sisi nasi tuko kama waandishi nyinyi wa habari. Ukikuta kisa fulani hivi na nini, unaokoteza mule, unatengeneza kitu kinakuwa kitu. Kwa hiyo ni habari ya kweli kabisa, na nishawahi kuhojiwa kipindi cha nyuma huko kwenye maredio mbalimbali. Kwa hiyo ni habari ya kweli kabisa.
Na ile story ya Neema, Neema ni nani?
Neema alikuwa mpenzi wangu, naishi naye Kinondoni pale mtaa mmoja wanaita Buibui. Sasa kama nilivyoimba kwamba nashangaa maneno yako, umekuwa kigeugeu, kwa sababu aliniambia mimi hata kama una kitu tutaishi. Kulala njaa siku mbili tatu tu kakimbia. Nikamwambia basi sasa mimi nitakufuata kwa kuwaambia walimwengu vitu fulani kwa uongo wako huo. Unataka kufanyaje? Nikamwambia wewe endelea, mimi sigombanagi na mtu. Basi kaondoka, tukaachana. Ndio nikatengeneza sasa ile tena kwa uchungu mkubwa kabisa, na ndio maana ilishika pale Diamond Sound, na ndio ilikuwa wimbo wa unashikilia bendi. Kila bendi niliyopiga mimi wimbo wangu ndio unashikilia. Lazima kuna wimbo unashikilia bendi.
Adolf, kabla unajua kuna kizazi hiki, kuna kizazi kile na kuna kizazi kile cha zamani. Ukisema Neema wanaelewa vizuri sana, lakini kuna kizazi hiki inawezekana kawa iwo wanasikia huo wimbo lakini hawajui ni ipi. Ungeweza kuwepa kionjo kidogo cha Neema alafu tutamaliza na kisa cha.
Ule wimbo alianza kuimba Jesus, ana sauti nzito, kwa hiyo taimba tu kiaina. Nashangaa maneno yako, umekuwa kigeugeu. Neema, tulipopendana na wewe ulinitamkia mwenyewe, nakupenda japo una kitu, unaponitangazia eti mimi sina kitu, nasikitika Neema, chini tulilala, njaa tumeshinda. Ndio hivyo.
Kumbe sauti bado ipo kaka Adolf. Na mwisho tusichoche sana, kipande kidogo cha kisa cha Mpemba, alafu nyuma tumalizie mambo mazuri ambayo tunaweza tukafanya mpenzi mtazamaji, au watu wahusika, viongozi wakaweza sasa kukutoa hapo ulipo kukupeleka sehemu nyingine. Kaka Adolf.
Kisa cha Mpemba, kisa kilichotokea Tabata cha kuchekesha. Mpemba kavunja nyumba. Hiyo kidogo imeni. Ndio hivyo waliimba hivyo waimbaji. Tabia hiyo kwa Mpemba huyo ilikuwa kawaida, ila kwa siku moja mwenye mke kagundua ila zote pale vinavunjwa vyombo na kuja chorus.
Kwa kweli kaka Adolf, sisi bado tunahitaji urudi jukwaani na bado tunahitaji tusikie utunzi wako au zile tunzi zako ambazo kiukweli kila tu zilikuwa zinafundisha. Ukija kwenye Neema inafundisha, ikija kwenye kisa cha Mpemba inafundisha yani. Kwa hiyo hicho ni tunamwambia mtazamaji, tunaambia wadau, tunaambia watu kwamba bado una nguvu, bado una sauti, bado unaweza kusimama tena na ukaburudisha watu, kwa sababu watu wasifurahi tu kuburudika ukiwa uko pale, lakini wanatakiwa pia wakusaidie pale ambapo umerudi chini. Adolf, kwanza hapa tulipofika ni Tabata, lakini hatujajua vizuri hapa ndipo unapoishi wewe au
Hapa nimeletwa na wadau wa muziki kwamba kwa upenzi wao ni kama mchango wao. Rudia swali.
aha, okay. Kaka Adolf, hapa tumekuja lakini tumefika hapa tujajua hapa ndipo nyumbani unapoishi, kwa sababu pia hatujamkuta mama, hatujakuta watoto, tumekuta nyumba imetulia, tukakujua hapa ndipo nyumbani Tabata.
Hapa ni nyumbani kwa maana ya wadau wangu wa muziki, ndio himaya yao. Baada ya kusikia kwamba nimepata tatizo la kiafya, basi akasema huyo bwana inabidi akae kwenye nyumba yangu hapo, maana yeye mwenyewe hayupo nchini, yuko mbali huko nchi za watu. Kwa hiyo sio nyumbani kwangu.
Lakini mke na watoto wapo.
Ninaye mke, hawa watoto wengine wakubwa wako kwa mama zao huko, tunazaazaa tu ovyo ovyo tu kama hivi wakubwa tu, lakini huyu mwingine ni mdogo, miaka 10, yuko darasa 3. Yeah.
Kwa umekaa hapa kwa muda, lakini baadaye mambo yakitengamaa utarudi kuungana na
Niko na familia yangu na huwa wanakuja. Kwa mfano leo anaweza kuja jioni akalala, akaenda Jumapili kanisani, ndio hivyo.
Adolf. Umefanya vitu vingi sana kama unavyosema, umeanzia bendi nyingi, bendi nyingi mbalimbali ambazo zinafahamika na bendi kubwa tu, na watu wengi pia walikuwa wanapenda kusikiliza nyimbo zako. Sasa mimi natamani uzungumze na viongozi, waziri ambaye husika, lakini pia siku hizi mama yetu bwana anasikia, Ukimwambia kitu anasikia. Anasikia chochote unachomwambia na anakitekeleza kwa wakati. Kijaliwa tu kukipata. Naomba uzungumze naye kutokana na afya yake, afya yako, lakini pia kuambia basi viongozi ambao kweli wanaosimamia wizara hii, kwa sababu nyinyi mlilisimamisha taifa kwa namna moja au nyingine.
Naanza na wanaesimamia tasnia ya muziki, au wanapaswa kunisaidia mimi kwa namna yoyote, kwa sababu kule tunaamini kuna mifuko serikali inaweka kule. Kwa mfano Wizara ya Utamaduni na vitengo vingine, majukumu haya ni ya kwao pia. Kwa hiyo wafanye jambo la kufanya ili kuokoa. Nafikiri ndio hivyo. Nakuja sasa kwa mkuu wa nchi, yule mama Samia Suluhu Hassan ni msikivu kama unavyosema, ana huruma, mtekelezaji. Jambo likimfikia mimi naamini analifanya. Kwa hiyo naomba yeye naye anisaidie mimi kutokana na mazingira ambayo yapo, aniwezeshe nami nipate namna ya ku survive. Kwa hiyo na viongozi wengine, kwa mfano Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kwanza ndugu yangu, lakini mamlaka alionayo nchini ni makubwa, anaweza kufanya chochote anachoweza kufanya na kuweza kunisaidia mimi. Na hata majuzi nilituma message kwenye ofisi yake kwa mpambe wake wa karibu, nikampa maagizo, bwana, naomba umfikishie ujumbe huu bila kuchelewa, mazingira yangu yamekaa hivi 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 na hivi, na usiwe na wasiwasi, huyo ni mtu mimi ananifahamu, sio kwamba mimi labda nasema tu. Sasa kwa sababu namba zao ni ngumu, ningeweza kuongea naye hata yeye mwenyewe moja kwa moja, lakini na yeye afanye kitu anisaidie, na wengine watakaoguswa, mbunge wa kwetu na wengine wadau wale wa muziki, wapo wengi tu. Kwa hiyo
Mbunge wa kwenu ni nani?
yule ni mgeni sasa, jina lake bado sina vizuri. Yeah.
Kaka Adolf, sasa hapa nafikiri kimefika kipindi ambacho utasema namba zako za simu ambazo mtu akikupigia atakupata moja kwa moja, akituma hela yake itakufikia moja kwa moja kwenye simu yako mwenyewe ya mkononi, na hata kama kuna mkubwa angetamani kuja kukuona basi anakutafuta kupitia hiyo namba ya simu.
Kwa hiyo nazitaja namba zote na namba mbili tu. Namba moja ni Airtel 0786 43 53 63. Namba mbili Tigo 0656 66 84 37.
Na majina yanatokea nani?
Adolf Mbinga. Mimi sibadilishangi majina. Majina yangu ni hayo yanaendelea hayo.
Kaka Adolf bwana, mimi naomba nikushukuru sana, lakini pia nikupe pole, na kazi yangu kubwa mimi na ni kufikisha hii habari kwa wadau, kwa serikali, kwa watu ambao wana mapenzi mema, kwa watu ambao walikuwa Ijumaa, Jumamosi, Jumatano hawakosi bendi na wangetamani tena wakuone tena ukiwa na lile gitaa lako. Kwa hiyo nafikiri habari zitafika na walichojaliwa watakachojaliwa, maana haijawahi kutimia 1000 bila shilingi 100.
Kabisa.
Kwa hiyo chochote ambacho watajaliwa basi watakutumia, na Mungu naamini kabisa atakuinua tena.
Amina. Nashukuru sana, na ninavyoamini Watanzania wako sawa sana katika masuala kama haya, ila kinachokuwa tatizo ni nini? Kuna ile hali ya kwamba wanamtuma mtu. Sasa ukimtuma mtu hela ile anaiangalia, afikishi huku. Kwa hiyo kutoa namba ya simu ni sahihi. Iwe ofisi ya waziri mkuu, iwe wapi nini, itumike tu namba yangu ndio akaunti.
Ni kweli kabisa.
Isitumike kitu kingine tofauti, kwa sababu Mbinga ni mimi na nina mawasiliano yaliyosajiliwa kisheria kabisa. Hije tu kupitia huku ndio kazi yake.
Ili uweze, na kwa sababu mwenyewe ndo unaumwa na unajua utafanya nini.
Naam, naam. Kwa hiyo ndio hivyo.
Asante sana. Nikafunga. Naam mpenzi, tusubiri. Naam mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza vizuri Adolf Mbinga ameelezea nini ambacho kinamsibu, lakini nini ambacho anakiomba kwenu wa Tanzania, anakiomba kwenu kutoka serikalini, anachokiomba kutoka kwa wadau mbalimbali. Kila mtu atatamani kumuona Adolf Mbinga anashika gitaa lake tena, anaimba, anarudia kisa cha Mpemba, anaimba Neema, kibao ambacho kila mtu alikuwa anakipenda sana. Kwa hiyo naomba basi ulichonacho chochote basi, 100, 200, 1000, 2000, yeye kwake itakuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu hafanyi kazi, hana kipato na ana familia. Atailishije? Atafanyaje? Na wakati tulikuwa tukimuunga mkono, wakati anatupa burudani, basi tusisubiri mengine mabaya yatokee, tuungane naye sasa ili aweze kunyanyuka tena. Mimi naomba nikushukuru, ulikuwa na mimi Imelda Mtema kupitia exclusive za Imelda Mtema za hapa hapa Global TV. Asante.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata daladala sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.